Hello. Hello guys. Mimi ni Gadiel Michael. Karibuni katika kipindi cha Chat Now. Mtakuwa pamoja na mimi mchezaji wenu wa Simba Sport ndani ya nusu saa kuanzia saa hii. Karibuni tuwe pamoja. Na pia msisahau kujikinga na virusi hivi vya corona, msisahau kuvaa barakoa.
Gadiel sana katika kipindi chetu. Tuanze na wewe. Gadiel, ni kitu gani Simba ukikaa na mechi kwako na kwa mechi bora toka umefika Simba?
Mechi yangu bora tokea nimefika Simba ni mechi dhidi ya UD Songo. Ni mechi kwangu ambayo ilikuwa ni bora, lakini pia ingekuwa bora zaidi kama katika mashindano ya Champions League, kwa sababu yale mashindano yalikuwa ni mashindano makubwa sana. Tulikuwa na ndoto nyingi pale, kwa hiyo mpaka leo hii, kwa hiyo mimi naona ndio mechi yangu nzuri mpaka leo hii, japokuwa hatukuweza kuqualify, lakini ina mechi yangu nzuri mpaka dakika hii.
Ipi ilikuwa ambayo mechi ambayo kila ukifikiria inakuuma sana katika nafsi yako kwa watu kama kuja Simba, hii mechi ilikuwa tushinde au labda tumeshinda, au hii mechi ambayo imekusikitisha sana?
Mechi ambayo ilinisikitisha sana, mechi ambayo ilininyima usingizi, ni mechi hiyo hiyo dhidi ya UD Songo. Ni mechi ambayo iliniuma sana, ni mechi ambayo mpaka leo nikiikumbuka siwezi kuipatia majibu, kwa sababu ni mechi ambayo kuna mambo mengi sana ambayo tulitegemea kama klabu, lakini pia mchezaji kama mchezaji kuna mambo mengi ambayo nilitegemea kupitia mechi ile, lakini bahati haikuwa yetu, tukaweza kutolewa. Kwa hiyo ni mechi mpaka leo ambayo kwa kweli yani inanipa simanzi sana ndani ya moyo wangu. Yeah.
Nje ya soka aina gani?
Nje ya soka Gadiel ni mchezaji ambaye hana mambo mengi, ni mchezaji ambaye anapenda kutulia nyumbani kwake, anapenda kutulia kuangalia mazingira ya nyumbani kwake, lakini vile vile ni mchezaji ambaye anapokuwa nyumbani basi huwa anajikeep busy sana na mazoezi, kuangalia pale anapokosea, anapokuwa uwanjani, anapokuwa katika mechi, na pia kuangalia baadhi ya mechi zangu ambazo nimeweza kucheza ili niangalie makosa nilikosea wapi, kipi niongeze, kipi nirekebishe, na kufanya mazoezi kwa bidii ninapokuwa nyumbani, mbali ya yale mwalimu ambayo anayatoa. Kwa hiyo Gadiel ni mtu ambaye akiwa nyumbani, mtu ambaye anapenda kutulia nyumbani kwake na kufanya mazoezi na kuangalia vile vitu vyote ambavyo wapi anapokosea anapokuwa ndani ya uwanja na katika mechi mbalimbali.
Katika maisha yako ya soka, siku ya kwanza ile ambapo ulipigiwa simu kuitwa timu ya taifa, ulijisikiaje? Yani unaweza ukaelezea ile nafsi yako ilivyokuwa baada ya kuambiwa bwana unaitwa timu ya taifa ya Tanzania?
Siku ya kwanza mimi naitwa national team nilijisikia faraja sana. Nilijisikia faraja sana kwa sababu kwanza sikutegemea kama ninaweza kuitwa katika national team kubwa, kwa sababu unajua unapokutana na wakubwa alafu wewe ukiwa chipukizi, kwa hiyo kunakuwa kama kuna woga fulani. Kwa hiyo mimi nilijisikia faraja sana siku ya kwanza wakati naitwa katika national team, na nakumbuka wakati naitwa national team nilikuwa Azam. Nilijisikia faraja sana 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 sana. Sikumbuki tarehe, lakini ninakumbuka mechi ya kwanza ambayo ni mechi dhidi ya Lesotho ambayo ilikuwa ndo mechi ambayo tunaanzia nyumbani. Yeah, na mwalimu alikuwa kocha Mayanga ndo alioniita kwa first time kabisa kipindi ambacho niko Azam.
Tuhamie Instagram, kuna mengi sana kutoka kwa mashabiki hapa. Swali la kwanza linaenda moja kwa moja kwa mtu anaitwa Ezekiel Mchakacha. Gadiel, ni kitu gani kilikuvutia Simba na kuamua kuziacha klabu nyingine?
Kitu ambacho kilinivutia Simba, unajua kwanza niseme ni uwekezaji wa club, lakini pia team the way jinsi ilipokuwa imefikia, naelewa, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa imefika mbali katika mashindano ya Champions League. Ni timu ambayo ilikuwa na malengo marefu zaidi. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ndio kitu ambacho kilinivutia kwamba timu inashiriki mashindano makubwa, na mimi by the way kwamba nitakapofika pale huenda labda ndio ikawa safari yangu na mimi ya kufika mbali zaidi, kuonekana zaidi, kwa sababu mashindano yale ambayo yalikuwa na Simba ni mashindano ambayo yalikuwa yanaonekana ni timu ambayo ifika mbali, mashindano ya timu kubwa zaidi. Kwa hiyo malengo yangu nafikiri Kuja Simba ilikuwa ni moja katika mashindano yale ya Champions League kwamba timu itakapofika mbali basi na ndo nitakapofika mbali zaidi.
Tukiwa kwa Instagram, Tumiki_Kilala anasema safari yako ya soka ilianzia wapi?
Safari yangu ya soka kwanza kabisa ilianzia tokea nikiwa nyumbani Tanga, nilikuwa katika klabu ya Tanga Middle Age, yani veteran. Nilikuwa nipo huko, tulikuwa tunafanya tu mazoezi katika academy za nyumbani, lakini at the end of the day nikaja Dar es Salaam kumuona brother wangu. Nilipokuja kumuona brother wangu basi nadhani pia safari yangu ya soka iliendelea hapo, na kuna kipindi kwamba nilikwenda kufanya majaribio katika klabu ya Azam. Nilipofika katika klabu ya Azam kulikuwa kuna watu wengi sana ambao wamekuja katika majaribio, yani wengi sana, takriban wachezaji kama 100 hivi au karibia hata 200 wanafika. Wote tulikuwa tumekuja kufanya majaribio. Lakini nashukuru Mungu, siku ya kwanza ilipofika ile nilijitolea kadri ya uwezo wangu, na katika wachezaji wote tukachaguliwa cream kama wachezaji 20 hivi. Kwa hiyo ndio tukawa tunakuja kila siku mazoezini, kila siku mazoezini, kila siku mazoezini. Kwa hiyo jitihada yangu, hard work yangu nafikiri ndio iliyosababisha viongozi, mabosi wa Azam wakaona kwamba huyu ni mtu atakuja kutusaidia baadaye. Kwa hiyo sipendi kuongelea vitu vingi zaidi changamoto ambazo zinikutana, yani changamoto ambazo nilikutana nazo nyuma ni kubwa sana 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 sana, nyingine zinaumiza nafsi, nyingine zinaumiza roho. Lakini cha kujua tu kwamba safari yangu ya maisha, safari yangu ya mpira ilianzia Azam Academy.
Tukienda Facebook, Bakari Mohamed anauliza Gadiel, unaonekana umeshacheza klabu zote Tanzania. Vipi mipango yako baada ya kutoka Simba?
Nashukuru kwanza kwa swali lako. Mipango yangu mimi baada ya kutoka Simba ni mirefu sana na ni mikubwa sana. Sitegemei tu wala sifikirii tu labda kucheza Simba, kwa sababu tayari nimeshacheza Azam, nimeshacheza Yanga, nimekuja Simba. Kwa hiyo malengo yangu mimi ni kwenda mbali zaidi na ni kwenda mbele zaidi. Mimi ninachofikiria katika akili yangu ni kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakapojalia, sijui ni lini, kwa sababu kesho yangu siifahamu. Kwa hiyo nafikiri mawazo yangu, ndoto zangu, Mungu Mwenyezi ndo anazijua, na mimi work hard yangu, mawazo yangu mimi ni kwenda mbele na kufika mbali zaidi, kupiga hatua zaidi ya hapa nilipo. Yeah.
Festus Nizamation kutoka Facebook anasema unajisikiaje kuwa ndani ya Simba mabingwa wa nchi?
Najisikia furaha, najisikia faraja. Hakuna mchezaji ambaye yupo katika klabu alafu kila siku hapati furaha ambayo anahitaji, au yupo ndani ya klabu lakini hapati yale mahitaji ambayo anayahitaji. Unaelewa? Kwa hiyo najisikia faraja sana kuwa ndani ya klabu ya Simba kwamba tunapata vitu vingi, tunajifunza vitu vingi, tunajua vitu vingi vya kimaisha. Yeah.
Kutoka Facebook huko huko, Martin Mathias anakuuliza ni striker gani mkali unayemwogopa hapa Tanzania?
Striker mkali ninayemwogopa kwa hapa Tanzania ni John Bocco pamoja na Meddie Kagere.
Mboko pamoja na Meddie Kagere.
Yeah.
Facebook, timu gani ambayo unaona umefurahia mpira? Anauliza Datius Kabiesiza. Anasema umeshacheza timu nyingi Tanzania hapa, lakini wapi ambapo sasa yale maisha yako ya soka ulipokuwa?
Sehemu ambayo aulize tena swali lake.
Tena anauliza ni sehemu gani unafurahia maisha yako ya soka katika timu zote ulizocheza?
Sehemu ambayo nafurahia maisha yangu ya soka ni kipindi ambacho niko Yanga. Ni kipindi ambacho nilikuwa nafurahia maisha yangu ya soka kwa sababu nimeshacheza misimu miwili. Nimecheza misimu miwili, nimeona mambo mengi, nimecheza mechi nyingi, nimecheza, unajua nimeshakaa sana, unaelewa. Kwa hiyo ya hivyo yani, kwa sababu nimekuja Simba, unaelewa, bado ni msimu wangu mchache, kuna vingi ambavyo unajifunza, kuna vingi ambavyo unajifunza.
Furahia. Kwa hiyo kuna vingi pia ambavyo nitavipata na nitavifurahia zaidi kama ilivyokuwa before.
Gadiel, ni chakula gani ambacho wewe unakipenda unapokuwa zako nyumbani?
Mimi chakula mimi nachopenda ninapokuwa nyumbani, ugali matembele pamoja na samaki.
Kutoka kwa Hashim Baga, mkurugenzi wa wanachama Simba, anauliza unajua nini kuhusu kadi za mashabiki wa Simba na unawaambia nini mashabiki kuhusu kadi hizo?
Kuhusu kadi za wanachama wa Simba, kwanza ni kujitambulisha kwamba wewe mwenyewe kwamba ni mmoja kati ya wanasimba, kwamba una haki ya kufanya kitu chochote ndani ya Simba, kwamba hata kama ukitoa wazo linaweza kuizwa na linaweza kutekelezwa kwa haraka zaidi, na ndio maana unatakiwa uwe na kadi ya mwanachama ili kile unachochangia, kile unachokihitaji ndani ya klabu iwe rahisi kupatikana, iwe rahisi hata kwako pia, maamuzi yako, mawazo yako utakayotoa ili yaweze kufanyiwa kazi. Na hata kama wengine ambao hawajapata kadi ya mwanachama ndani ya Simba, ninakushauri kwamba uitafute, uipate haraka iwezekanavyo, ili kile unachokiwaza, kile unachotaka kifanyike ndani ya klabu, kiongezeke ndani ya klabu ili iwe rahisi kwako.
Kutoka Instagram, Yohana namba 8, ukicheza na Simba huwa unajisikia poa sana.
Mimi ni Erasto Nyoni najisikia poa sana kwa sababu ni mtu ambaye ni mtulivu, ni mtu ambaye anarekebisha pale unapokosea, ni mtu hata kama umekosea fichia makosa yako. Yeah.
Kutoka kwa Instagram, Kisimbo_JR, ulijisikiaje ile umepewa kitambaa cha unahodha dhidi ya Stand United?
Kwanza ni faraja sana moyoni mwangu, nilijisikia faraja na ni kitu ambacho sikutegemea kwa kweli, ni kitu ambacho sikutegemea. Siku ambayo unapewa kitambaa cha unahodha, nilijisikia faraja sana sana kwamba nikaona kwamba kumbe kuna kitu ambacho ninacho, kuna kitu kwangu ambacho mwalimu anakiona, umeelewa. Kwa hiyo nilijisikia faraja sana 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 sana. Yeah, na hata nilipomaliza mechi mwalimu alinifuata akaniambia kwamba umejisikiaje nilipokupa kitambaa cha unahodha? Nikamwambia nimejisikia faraja sana. Asante sana na ninashukuru sana. Mwalimu naye akanipa jibu akaniambia okay, pambana. Mimi nakuelewa jinsi ulivyo, na uelewa uwezo wako, naelewa the way jinsi unavyoishi. Kwa hiyo pambana, endelea kufanya kazi. Tuko pamoja.
Gadiel, unaweza ukatutajia kikosi chako bora, wachezaji 11 ambao leo wewe unakuwa mwalimu au unakuwa mchezaji na unatamani kwamba first 11 yako iwe hivyo?
Okay. Kikosi changu mimi cha watu 11, kwanza kabisa golini nitaanza na Aishi Manula. Namba 2 nitakuja Shomari Kapombe, namba 5 mimi mwenyewe Gadiel Michael, namba 4 5 Kevin Yondani pamoja na Erasto Nyoni, namba 6 nitamweka Gerard Mkude, namba 7 nitamweka Chama, namba 8 nitamweka Mudathiri Yahya Abbas, 9 10 John Bocco pamoja na Kagere, 11 nitamalizia Kahata.
Hiyo ndio first 11 ya Gadiel.
Yeah.
Kutoka Twitter, Bello anauliza, Gadiel, dosari kubwa ya fullback hapa nchini ni kutokuwa na msaada katika mashambulizi hususan crossing. Je, hii changamoto unaifanyiaje kazi?
Ni kweli unaloliongea, na siku zote mtu anapoona kwamba ana upungufu wa kitu fulani, basi hana budi kukifanyia kazi kitu hicho. Ukweli kwa mimi kama mimi ni kitu ambacho tayari nimeshakiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu na naendelea kukifanyia kazi. By the way, siku ambazo nitakuwa na siku za usoni ambazo nitapata nafasi, kwa hiyo nafikiri kitu hicho utakiona kutoka kwangu.
Kutoka Twitter, Matian Mathias anauliza, Gadiel, umeshafunga ndoa na una watoto wangapi?
Nimeshafunga ndoa na nina mtoto mmoja.
Ahmad Hongo anasema, kwa mtazamo wako unaiona wapi Simba kimaendeleo miaka 10 ijayo?
Kwa mtazamo wangu Simba Sports Club naiona timu ambayo itafika mbali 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 zaidi, kwa sababu ni timu ambayo imejikita katika kupata mafanikio pamoja na malengo, kwamba hahitaji kupoteza kitu ambacho inaona kabisa kwamba hichi hakitokuja kumletea madhara baadaye.
Kwa hiyo ni klabu ambayo naiona yani inafika mbali zaidi zaidi tena sana, kwa sababu ni timu ambayo yani imejiwekeza vizuri, ni timu ambayo ina mwekezaji mzuri, ni timu ambayo ina mshikamano, umoja, ushirikiano, upendo, amani, furaha. Kwa hiyo ni klabu ambayo yani ina kila kitu, ina kila kitu. Yani mchezaji ukicheza unajisikia kweli, ya kweli ndiko ndani ya klabu, kweli mimi ni mchezaji na natakiwa kuitendea haki klabu. Yeah.
Kutoka Instagram, Raymond 9610 anasema Mbaga, mimi nakukubali, usitoke Simba mwana, ni chama ambalo litatimiza ndoto zako kucheza nje ya nchi. Luoga Gibson kutoka Instagram anasema wewe ni wewe kweli? Maski, yani haamini kama ni wewe huyo unaongea hapo, maski imekuficha, labda tunamdanganya.
Tujikinge na corona, tujikinge na corona.
Ungemuonesha kidogo ajue kama ni wewe kweli ili afurahie, kwa sababu asije akakaa sema. Mwanyengo_mtoto anauliza ni kipa gani huwa unamkubali pindi anapokuwa langoni?
Anasema
Ni kipa gani unamkubali pindi anapokuwa langoni?
kipa naye mkubwa langoni ni Aishi Manula.
Crispin_official Wabegade, nini siri ya nidhamu yako uwanjani?
Si ya nidhamu, unajua kila mchezaji, kila binadamu ameumbwa, kila binadamu ameumbwa jinsi alivyo, unaelewa. Kwa hiyo mimi tabia yangu jinsi nilivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichonipa, ni kipaji kimoja wapo. Kwa hiyo hata ninapokuwa uwanjani, ile nidhamu yangu nashukuru Mungu kwa sababu unapokuwa uwanjani ni vitu vingi sana ambavyo unakutana navyo, ni vitu vingi sana, yani ni vikwazo vingi sana. Mwenzako anaweza kufanyia kitu ambacho hujaridhika nacho, mwenzako tu pasipokuwa na sababu yoyote. Kwa hiyo mi nashukuru Mungu, hichi alichonipa ni kipaji kimojawapo. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kile ninachokifanya uwanjani, kile kinachonitokea uwanjani alafu mimi nikakipuuzia, washabiki wasipende kile nilichofanyiwa, lakini kwangu mimi nikateke it easy. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi pia alichonipa.
Kutoka Instagram huko huko kuna mtu anaitwa Masterpiece 2234 anasema kwa nini unapenda kuvaa jezi namba 2 wakati wewe ni beki tatu?
Jezi namba 2 napenda kuivaa kwa sababu nadhani ni jezi yangu ya bahati. Ya, kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni jezi ya bahati, lakini pia naweza nikasema kwamba jezi namba 2 mwa niivae hiyo. Ni Mwenyezi Mungu ndo amenivika namba 2, kwa sababu nikivaa kwanza mwenyewe najisikia faraja. Alafu kila ninapokwenda kwenye timu lazima, yani hata kama tu nisipoambia kwamba bwana, kwamba hata kama nisiposema kwamba bwana kuna nahitaji jezi namba 2, basi nikifika kwenye timu lazima jezi nitakayopewa mimi lazima. Yeah. Nimekuja Simba sikusema kwamba nataka nivae jezi namba 2, nikapewa tu jezi namba 2, lakini unakuta watu wengine wanakuja na mtu anapewa jezi ambayo yoyote ile. Kwa hiyo Mungu, namshukuru Mungu kwa hichi ambayo unajua kila kitu mimi ninachokipata katika maisha yangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata pia hichi ninachokipata pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kutoka huko Instagram, Sanare tena anauliza Gadiel, Ulaya wewe ni shabiki wa timu gani?
Ulaya mimi nashabikia Liverpool.
Liverpool. No? Official Dante 98 anasema toa mask hiyo tukujue kama ni wewe. Mask ataitoa tu, wala msio na shaka. Brady V anasema unaweza kututajia cha wachezaji wa ndani tu kama kocha. Cha wachezaji wa ndani tu, yani usiweke wachezaji wa nje, kwa wachezaji 11 wa Tanzania.
Wachezaji wangu 11 wa Tanzania. Okay. Golikipa kama kawaida nitaanza na Aishi Manula. Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 mimi mwenyewe Gadiel Michael. Namba 4 Yondani pamoja na Erasto. Namba 6 Mkude. Namba 7, namba 7, namba 7, namba 7, namba 7, namba 7 nitamweka Ibrahim Ajibu. Namba 8 nitamweka Mudathiri Yahaya bas. Namba 9 10 nitamweka John Bocco. John Bocco pamoja na Pamoja na namba 10 nitamweka Ibrahim Ajibu, namba 9 nitamweka John Bocco, namba 7 nitamweka Idinado, namba 11 nitamweka Idi Kipagwile.
Hao ni wachezaji 11. Official Masud Paul anakuambia Gadiel, tambua wewe una kipaji kizuri sana, mchezaji mzuri, ufanye kwa bidii, tambua kuwa utafika mbali sana, mimi ni shabiki wako namba 1.
Asante sana.
Gadi, tumefika mwisho, labda ungewaaga mashabiki wako.
Wanasema kusoma watu hapa. Asante sana Bwana Joshua Isa Gwasa. Shukrani sana. Unasema
Nina swali moja la mwisho kutoka Facebook. Leo Wambura anasema zamani ulikuwa unafanya mazoezi na mwalimu mmoja mzuri sana, tunajua, tunaomba urudi kwake uendelee na mazoezi yale, yatakujenga, au ulikosana naye?
mwalimu gani kama unamkumbuka?
Huyu Deo Wambura ndio hatujaelewa hapa, kaliweka swali hilo kalifunga.
Tuendelee, akiwa anamkumbuka mwalimu aniambie.
Ulikuwa unasoma maswali hapo. Hussein Juma 99 anasema tofauti na beki tatu, namba gani nyingine unacheza uwanjani?
Namba 11. Left wing.
Monyengo underscore mtoto anasema ni klabu gani unapenda kuchezea kwa nje?
Klabu ambayo mimi napenda kuchezea kwa nje, napenda kucheza Liverpool.
Hamis 1453, ukiachana na wachezaji wa Bongo kwa Ulaya, ni mchezaji gani unamkubali
Kwa hapa Bongo,
kwa Ulaya?
mchezaji ninayemkubali kwa Ulaya, Marcelo. Marcelo na John Alba.
Bado watu wanaendelea kutaka waone unatoa mask, yani bado hawaamini kama huyu ni Gadiel. Gumbo Kiondo anasema mahusiano yako na Shabalala yakoje?
Mahusiano yetu ni mazuri sana. Mahusiano yetu ni mazuri sana na ukija yani ukifanikiwa kuja uwanjani ukituona the way jinsi tunavyoishi au hata tukiwa ndani ya club, tukiwa kambini jinsi tunavyoishi, unaweza ukasema labda kama watu wagombani nafasi. Yeah.
Daniel Matthew 63 anauliza kipaji chako nje ya mpira ni nini?
Kipaji changu mimi nje ya mpira, mimi ni mchoraji. Ni mchoraji mzuri sana sana. Kwa sababu hata kipindi wakati nasoma, yani hata walimu wenyewe pia wakiwa na michoro yao ndo wananichagua mimi na kwenda ubaoni na kwenda kuchora ubaoni kwa ajili ya wenzangu kupata kitu.
Unaweza ukaonyesha moja ya kazi zako ulizochora ambayo unayo karibu?
Kwa hapa sina karibu. Asanteni sana kwa wote ambao tumeshiriki pamoja katika kipindi hichi cha Chat na Mimi. Asanteni sana kwa wale wote ambao wamenipa moyo na kunitakia mema zaidi katika maisha yangu ya mpira. Asanteni pia hata kwa wale ambao wamenipa changamoto ya maswali, changamoto ya maneno ambayo yalikuwa magumu kwangu. Asanteni pia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutaonana kipindi kijacho tena. Kuna wengi sana ambao wametuma maoni yao kwamba wanataka nifungue labda mask ili watambue labda kama ni mimi au sio mimi. Naomba sasa niwafungulie. Ya, ni mimi Gadiel Michael. Asanteni sana.